Mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss yeye ametoa shukurani kwa polisi, hasa kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya uhalifu wa kimtandao, akisema kwamba wamempa ushirikiano mzuri. Hii inakujaje? Ni mara baada ya kutoa malalamiko kuhusiana na kuchafuliwa brandi yake na mtangazaji mwingine Maimartha Jesse kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia media yake. Nasoma kile ambacho amekiandika Diva kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Anasema, nashukuru sana Jeshi la Polisi Tanzania kwa kunipa ushirikiano siku ya leo, kitengo cha cyber kwa ushirikiano mzuri. Kupitia serikali yetu chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, nina uhakika watu wanaotumia journalism kuchafua wengine kwa sababu zao za kuingiza kipato kwa njia ya matangazo ya kwenda against journalism ethics wataanza kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Naamini hakuna aliye juu ya sheria. Shukran. Sasa kwa nini ameandika hiki? Nataka nikusomee kile ambacho alikuwa amekiandika kama malalamiko akimtuhumu Maimartha. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika, Polisi Tanzania, nimechukua muda kukaa kimya kwa heshima ya taaluma, familia na brandi yangu. Hata hivyo, ukimya wangu umeendelea kutumika vibaya kama fursa ya kuendeleza taarifa za uongo za kudhalilisha na kuchafua jina langu kupitia mitandao na vipindi mbalimbali ambavyo Maimartha amekuwa akifanya, na pia nina uhakika nyinyi pia mnaona na serikali yetu itaona defamations za wazi kwangu na wengine ambazo amekuwa akizifanya na akifanya hivyo. Matusi, kejeli hutawala sababu kuna watu wanaunga mkono watu maarufu nikiwemo mimi kuchafuliwa kwa sababu zao binafsi. Sitakaa kimya. Ninazungumzia Maimartha ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijenga maudhui yanayolenga kuniharibia heshima mimi na wengine, kuharibu majina na brandi yangu na wengine bila uthibitisho, bila kufuata misingi ya taaluma ya uandishi wa habari. Ni muhimu kuelewa kuwa journalism halali haijengwi juu ya defamation. Kazi ya habari ni kuhabarisha kwa ukweli, si kutengeneza simulizi za uongo kwa ajili ya attention, views au matangazo, kuweka sauti na kukata sauti ionekane kweli. Aidha, imekuwa ikitajwa wazi kuwa mtu huyu hujihami kwa kauli kuwa analindwa kwa sababu mume wake ni polisi. Napenda kuweka wazi kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ninaamini taasisi za nchi hii haziwezi na hazipaswi kulinda tabia binafsi zinazokiuka maadili, sheria na haki za watu wengine kwa kisingizio chochote. Kwa msingi huo, natoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha uwajibikaji unazingatiwa kikamilifu, hasa katika matumizi ya majukwaa ya habari na mitandao ya kijamii. Ninaiomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania kufuatilia kwa umakini mienendo ya aina hii na kuhakikisha kuwa sheria za mtandao na mawasiliano zinaheshimiwa. Hakuna mtu anayetumia cheo, mahusiano au taasisi za dola kama kinga ya kufanya uonevu wa mitandaoni. Heshima, hadhi na brandi za raia zinalindwa. Mimi ni Diva. Je, nje ya taswira mbaya anajenga mshindi wa Best Female Media Award, mfanyabiashara, mke na binti wa mtu, nimejenga jina langu kwa kazi, nidhamu na maadili. Sijawahi kujenga mafanikio yangu kwa kuchafua maisha au brandi za wengine. Kuanzia sasa sitakaa kimya pale heshima yangu inapochezewa. Mipaka lazima iheshimiwe. Sasa mpaka hivi sasa bado Maimartha hajajibu kitu chochote, na tunasubiri kuona atajibu ama kuna hatua nyingine zozote ambazo kweli zitachukuliwa dhidi yake ama nini kitafanyika, tutakujuza.